Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amelitaka jeshi la polisi jijini Dar es Salaam kuendelea kutimiza wajibu wake katika suala la ulinzi na usalama, lakini pia kujiepusha na mambo yanayoweza kuleta taswira mbaya ndani ya jeshi hilo. Kwa mara nyingine tena tujiunge na mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Akizungumza na makamanda wa polisi mikoa ya kipolisi katika wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, maafisa wa polisi pamoja na askari wa vyeo mbalimbali, amesema wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha wanalinda raia na mali zao, lakini inapotokea askari wachache wanapokwenda kinyume, lazima sheria zichukue mkondo wake.
Kwa hiyo jambo la kwanza, huwa sipendi kabisa mpiganaji yoyote aweze kuharibikiwa. Kwa meseji yangu ianze kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ajitambue, ajue kwamba kuna vitu vya kijeshi utakavyotetewa kijeshi, na when it comes kwenye line nyingine utaubeba mzigo wako mwenyewe. Na mjue askari kwenda mpaka kuwa askari sio jambo la dakika 2 tu kwamba anakuwa askari, kama ambavyo sisi watu tunatangaza tunasema kesho kuna interview ya mtendaji wa kata, na akishinda ni mtendaji wa kata.
Aidha, Chalamila pia akawataka askari hao hasa katika kipindi hiki kuelekea mwisho wa mwaka kuhakikisha wanaendelea kuimarisha doria za ulinzi na usalama na kuhakikisha wanadhibiti vitendo vyote vya uhalifu vinavyotaka kujitokeza.
Kutowachekea wote wanaoingia kwenye nyavu ya kuiharibu amani yetu. Mtu kashika mapanga kutishia watu, kashika mapanga kukatakata watu. Kwa mfano kule Kigamboni kule nimeona juzi juzi hapa, nawashukuru sana mnaendelea pia kudhibiti. Hata kama angekuwa ameshika kisu, naombeni sana jeshi lisimchekee mtu huyo kwa aina yoyote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akitoa maagizo hayo kwa jeshi la polisi.